Kuna wauzaji mabati lakini wajanja wote wa mjini wananunua mabati katika kiwanda cha Mabati Bora. Paua kijanja na bati zenye muonekano wa kisasa kwa bei nafuu ya kiwandani. Mabati Bora wanakupa ofa kibao, ukinunua bati pisi 80 unapata simu bure, misumari kilo 5 bure na usafiri popote pale Tanzania bure. Mabati Bora wanapatikana Tabata Matumbi mkoani Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0756337529. Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri kutoka kwa mchezaji Peter Banda, ambapo tumeweza kushuhudia klabu ya soka ya Simba iliweza kutangaza kuachana na mchezaji Peter Banda. Hii ni kwa mujibu wa taarifa ambayo iliweza kutolewa na klabu ya soka ya Simba kwamba ni makubaliano ya pande mbili, ambapo klabu ya soka ya Simba wameachana na mchezaji huyu kwa sababu ya mchezaji huyu aligoma kutolewa kwa mkopo kwa sababu Simba bado walikuwa wakitaka kumwongezea mkataba mpaka mwaka 2027, lakini Simba mara baada ya kutaka kumtoa kwa mkopo mchezaji huyu akaomba avunjiwe mkataba. Sasa taarifa ikufikie ni kwamba The Wonder Kid Peter Banda siku ya leo rasmi ameweza kutambulishwa na klabu yake ya zamani Nyasa Big Bullet, ambapo tunaifahamu Nyasa Big Bullet ni miongoni mwa klabu kubwa kutokea katika nchi ya Malawi. Nyasa Big Bullet kwa sasa inashiriki ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo tunaishuhudia klabu hii Nyasa Big Bullet itakwenda kucheza hatua ya raundi ya kwanza ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya TP Mazembe kutokea katika nchi ya Kongo. Na tunaona kwa upande mwingine mchezaji huyu Peter Banda ameweza kusajiliwa na klabu ya soka Nyasa Big Bullet akitokea ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, na ameweza kusaini miezi 4 tu kuitumikia klabu hii ya soka ya Nyasa Big Bullet, kwa sababu mchezaji huyu kwa sasa anasubiria visa yake ili aweze kusafiri na kuelekea katika nchi ya Ukraine, kwa sababu mchezaji huyu tayari ameshapata timu pale inayoshiriki ligi kuu ya nchini Ukraine inayofahamika kwa jina la Kryvbas, lakini kutokana na pasipoti yake kuchelewa, basi mchezaji huyu ameamua kusalia basi katika nchi yao ya Malawi na kwa sasa ameipa nafasi klabu ya soka ya Nyasa Big Bullet. Mara baada ya mchezaji huyu kutua Nyasa Big Bullet, ameweza kufunguka maneno mazito kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri akiondoka ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Mchezaji huyu Peter Banda ameweza kusema kwamba nimerudi kwenye timu ninayoipenda, nafurahi kujiunga na timu ya Nyasa Big Bullet. Sikuwa na muda wa kutosha kucheza ndani ya Simba Sports Club, kwa hiyo nimeamua kurudi Nyasa Big Bullet. Ilikuwa ni rahisi kufanya maamuzi kwangu kurudi Nyasa Big Bullet kwa sababu ya upendo niliyopokea kutoka kwa kocha wa Nyasa Big Bullet na mashabiki wa klabu ya soka ya Nyasa Big Bullet. Huyo ni Peter Banda akidhihirisha kwamba amerejea tena katika klabu ambayo iliweza kumtambulisha na ni miongoni mwa klabu ambayo iliweza kumpa mafanikio makubwa mpaka kwenda kucheza katika nchi ya Moldova katika klabu ya soka ya Telva Sports, lakini kwa sasa mchezaji huyu ameamua tena kurudi katika klabu hii ya Nyasa Big Bullet na akitokea ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. E bwana, nenda eneo la comment ka comment kuondoka kwa The Wonder Kid, Wonder Kid Peter Banda. Kwa upande wako una nini cha kumtakia katika klabu ya soka ya Nyasa Big Bullet? Shuka eneo la comment kaondoshe maoni na mimi nitakuja kuyapitia. Asante, bye bye. Mkuu wa chuo cha Faraja Health Training Institute anapenda kukutaarifu kuwa kuna nafasi ya kujiunga na chuo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa kozi ya clinical medicine kwa mwaka wa masomo 2023. Mwombaji anatakiwa awe na ufaulu wa D masomo ya sayansi. Chuo kina hospitali kwa ajili ya mafunzo na madaktari wenye uzoefu wa kutosha. Chuo kina mazingira mazuri ya kusomea. Hostel ni bure kwa mwaka wa kwanza. Ada ni bei nafuu na inalipwa kwa awamu nne, au unaweza kulipa ada kwa kila mwezi, na unaweza kuanza chuo kwa kutoa kiasi cha shilingi 250,000 tu. Chuo kinapatikana Imo njia panda wilayani Moshi mkoani Kilimanjaro. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0715 88 40 36 au 0762 30 33 79 au 0676 48 60 94. Pia unaweza kutuma ujumbe na moja kwa moja ukapigiwa, au tembelea website ya chuo www.farajahti.ac.tz. Nyote mnakaribishwa.